Niwapongeze wote mnaosoma Ndanda Secondary School wote. Na nawapongeza kwa sababu ni heshima kubwa kusoma Ndanda Sekondari. Shule za sekondari zipo nyingi Tanzania, lakini Ndanda ni ya kipekee. Kipekee kwa sababu kwanza imeanzishwa siku nyingi, mwaka 1928 shule hii ndio imeanzishwa. Imehudumia taifa hili kwa miaka yote tangu imeanzishwa. Lakini kipekee kabisa hapa amesoma Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Tanzania, Afrika na dunia inafahamu mchango wa hayati Benjamin William Mkapa, mwanafunzi mwenzenu wa Ndanda Sekondari. Kwa hiyo mnaye role model wa kumwiga katika masomo, lakini katika kuwatumikia Watanzania katika siku zijazo. Kwa hamjapungukiwa watu wa kuwafuata nyayo zao. Lakini katika hayo pia niwapongeze walimu wasimamizi wa shule hii kwa matokeo ya kupigiwa mfano tuliyopata katika mtihani wa mwisho uliofika wa kidato cha 6. Katika wanafunzi 464, wanafunzi 322 wamepata daraja la kwanza, sawa na asilimia takriban 70 ya wanafunzi wote. Na asilimia nyingine daraja la pili, asilimia 0.001 ndio daraja la tatu mwisho hapo. Ndanda, hongereni sana sana sana. Ni matumaini yangu makubwa mimi na wenzangu wote, kama mlivyosema wenyewe, Ndabo kidato cha 6. Mimi naamini na imani kubwa kama tupate daraja la kwanza kwa asilimia 70 mwaka huu ujao wa mtihani tunaweza kufikia asilimia 90, na sitashangaa kama tutapiga asilimia 100 daraja la kwanza. Na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara wote, tunajisikia fahari sana kuwa na shule hii katika mkoa wa Mtwara. Tunajisikia fahari sana kuwa na wanafunzi kama nyinyi wenye dhamira ya kusoma ili je mtoe mchango mkubwa katika Tanzania katika siku zijazo. Nasema asante sana. Na itakuwa muhimu kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu katika mkoa wa Mtwara. Katika mkoa wa Mtwara mwaka huu wa fedha ulioisha tarehe 30 Juni tulipokea takriban shilingi bilioni 113 kwa ujumla katika miradi ya maendeleo. Katika hizo bilioni 34 zimekwenda kwenye sekta ya elimu. Lakini hapa Ndanda kwenye ukarabati peke yake ni zaidi ya shilingi milioni 800, na ndio maana mazingira mnaona mazingira mazuri kabisa. Na kama haitoshi, leo tumeichagua Ndanda leo kukutanisha mkoa mzima kwa maana ya ajenda ya elimu na kufanya mapokezi ya walimu wapya wa shule za sekondari na shule za msingi. Nilitaka waje hapa kwa sababu hapa kuna historia kubwa, hapa kuna mafanikio mengi ya kutiliwa mfano. Kwa hiyo nataka tuanzie hapa kama chachu ya wao kwenda kuongeza nguvu, tupate matokeo kutokea Ndanda na mkoa mzima uwe na matokeo mazuri ya elimu. Ndio maana nitaka Leo kuwa hapa kwa nimekuja kuwasalimia, naenda kukutana na walimu, lakini nimepata changamoto mbili tatu za hoja hapa. Tuko tayari mimi na wenzangu katika sekta ya elimu kuiongezea nguvu Ndanda, hasa kwenye upande wa walimu, ili tuendelee kuwa mfano wa matokeo bora kwa Mtwara na Tanzania. Baada ya salamu hizo.